Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Leta salamu zetu za rambirambi kubwa kufuatia kifo cha kiongozi wetu wa nchi ya Burundi, Mheshimiwa Pierre Nkurunziza. Kwa majonzi makubwa na kwa hali ya kutokutarajiwa tulipokea taarifa ya kifo chake. Sisi hatuna cha kufanya sababu ni maamuzi na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini tumepata sononeko kubwa sababu tulimfahamu kama kiongozi shupavu, kiongozi imara, lakini kiongozi mwenye mapenzi mema na wananchi wake, na hata alipoamua kutokugombea uchaguzi kwa maana ya kugombea urais, ilikuwa ni jambo kubwa la heshima na ambalo limetupa moyo mkuu wengi. Kwa bahati mimi nilikuwa namfahamu Mheshimiwa Nkurunziza miaka mingi toka enzi za mapambano. Basi ni kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, manake mpaka tunapata taarifa ya kifo wala hakuwepo na dalili zozote kwamba alikuwa anaumwa, ukiondoa hizi siku mbili za mwisho ambazo ndio tulitangaziwa kuwa anaumwa. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Kigoma tunakuomba utupelekee salamu kwa familia. Tuko nao pamoja. Lakini vile vile tunaamini msiba huu hautaathiri uhusiano bora wa nchi zetu mbili, Burundi na Tanzania, lakini vile vile wananchi wa Burundi na Tanzania ambao wana uhusiano wa kindugu, umetenganishwa tu na mpaka wa kimawazo, lakini karibu ni wananchi ni wale wale. Kwa hiyo tuko pamoja katika kipindi hiki cha maombolezo na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele. Amen.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.